Yesu asifiwe. Amen. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, tunakukaribisha katika viwanja hivi ambapo tunajenga kanisa kuu jipya, na tutakuomba utuwekee jiwe la msingi, lakini kabla ya kufanya hivyo, tutaomba katibu wa kanisa atatusomea taarifa fupi ya shughuli ambayo tumeifanya. Katibu wa kanisa, tunaomba uje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Kagera, Kanisa la Yohana Mtakatifu Cathedral. Taarifa fupi ya ujenzi wa kanisa kuu jipya. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Baba Maaskofu mliopo, Baba wachungaji, waumini wote wa Dayosisi ya Kagera na wageni waalikwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utangulizi. Kazi ya ujenzi wa kanisa kuu jipya ilianza rasmi mnamo mwaka 2016 baada ya kuona uhitaji wa kuwa na kanisa kubwa na la kisasa katika makao makuu ya Dayosisi ya Kagera. Hivyo kazi ya ujenzi ilianza rasmi na kwa sasa tupo kwenye hatua ya uwekaji wa kenchi kwa ajili ya uwezekaji. Mpaka kukamilika kwa ujenzi huu itagharimu jumla ya kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 188 101 elfu 502. Kazi zilizokwisha fanyika. Tangu kuanza shughuli ya ujenzi huu, kazi zilizokwisha fanyika ni kama zifuatavyo. Moja, ujenzi wa msingi ulikwisha kamilika. Mbili, ujenzi wa boma ulikwisha kamilika. Na shughuli zote hizi ziligharimu jumla ya Tanzania shilingi milioni 552 277 560. Hatua inayoendelea kwa sasa. Kwa sasa hatua inayoendelea ni uwekaji wa kenchi na baadaye uwezekaji. Vifaa vyote katika hatua hii ya uwezekaji vipo tayari, ikiwa ni vyuma vya kuwezekea, mabati, misumari na vifaa vingine ambavyo vyote hivi vigharimu jumla ya kiasi cha Tanzania shilingi milioni 136 465 893 bila gharama za fundi. Hatua hii inakadiriwa kuchukua miezi 2 kuanzia sasa mpaka kukamilika hatua ya uwezekaji. Hitimisho, tunawashukuru waumini wote wa Dayosisi ya Kagera na wadau mbalimbali wa ndani na nje ambao wanaendelea kuchangia kwa moyo katika ujenzi huu. Kwa hatua tuliyofikia, tunahitaji kiasi cha Tanzania shilingi milioni 499 358 elfu na 49 ili kukamilisha kazi hii. Hivyo tunaendelea kutoa wito kwa waumini na wadau wote ili kuendelea kuunga mkono juhudi hii na hatimaye kuikamilisha. Asanteni kwa kunisikiliza.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Tangu leo na hata milele.
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ndivyo. Amen.
E Bwana, usikie kuomba kwetu.
Kilio chetu kikufikie.
Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu wa milele, tunakusihi ulibariki jiwe hili linalowekwa sasa kuwa jiwe la msingi la jengo hili la kanisa litakalokuwa kanisa kuu la Yohana Mbatizaji kwa Dayosisi ya Kagera. Ulibariki jengo hili tunalolijenga kwa utukufu wako, wazidishe hekima, maarifa, nguvu na moyo wa utoaji kwa ajili ya kazi hii. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele.
Amen.
Kwa imani ya Yesu Kristo na kwa mamlaka tuliyopewa katika kanisa, twaliweka jiwe hili la msingi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Uni.
Safishe Bwana kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Unirehemu e Mungu kwa kadiri ya fadhili zako. Unisafishe Bwana kwa hisopo, nami nitakuwa safi. E Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana, usikie kuomba kwetu.
Kilio chetu kikufikie.
Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Tuombe. Ututangulie e Bwana katika matendo yetu yote kwa fadhili ya neema yako. Utuendeleze kwa msaada wako wa daima, ili kazi hizi zetu zilizoanza kwako kwako zifulizwe na kukamilika. Watunze watakaokuwa wakifanya kazi za ujenzi na ufundi mahali hapa, waepushe na ajali, ili mwisho kazi hii itakapokamilika wewe utukuzwe na jina lako lihimidiwe na kutukuzwa katika jengo hili, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.